Hili kwa klabu ya Yanga ni onyo, lakini ni ukumbusho ambao inabidi wawe makini sana katika transfer information. Tunajua kuna wachezaji ambao tayari wameweza kusajiliwa, lakini pia kuna wachezaji ambao wameweza kuachiwa. Hii ni angalizo, na klabu ya Yanga imeonekana kuwa na uzembe wa hali ya juu sana, ambapo kuanzia CAF lakini pia na Football International Federation Association, tunazungumzia FIFA ambayo inaongozwa na Rais Infantino, lakini huku tukiwa Patrice Motsepe ambaye amekuwa akimiliki klabu ya Mamelodi Sundowns. Nafikiri ni swala ambapo inabidi ifike wakati, ifike mahala kabisa kwa klabu ya wananchi kuweza kuhakikisha kabisa kwamba swala zima la kuweka zile information, lakini pia kuweza kuhakiki taarifa zao za kuhakikisha wale wachezaji wote waliowasajili, lakini waliowaacha, taarifa za makabidhiano, lakini pia na upande wa pesa ndo panakuwaga na changamoto. Yaani kwa hizi klabu zimekuwa zikifanya makosa ya kuto kumalizia pesa zile za transformation kutokea kwenye klabu husika na kuelekea kwenye klabu yenyewe ambayo ilikuwa ina own mchezaji. Sasa nafikiri ni wakati na ni muda sahihi kabisa wa kuto kurudia makosa kwa klabu ya Yanga, lakini limekuwa ni onyo na limekuwa pia ni sehemu kubwa na nafasi ya kuhakikisha kabisa kwamba Yanga hawafanyi makosa, na umekuwa ni ujumbe na ni tamko kutokea kwa rais wa CAF Patrice Motsepe. Ila yote kwa yote, ukiwa kama mpenzi msikilizaji na mfuatiliaji wa chaneli Hatuboy Media, je, una ushauri gani kwa klabu ya Yanga? Kwa sababu nikijaribu kuviweka vilabu hivi viwili Simba, Yanga, kwa mazoea, kwa uzembe umekuwa ukifanyika sana kwa klabu hizi, nafikiri Yanga imekuwa ikiongoza kuweza kukutwa na masekeseke kama hayo kwa hiki kipindi, lakini kwa klabu ya Simba the same pia wamekuwa katika usajili wa ndani pia wakiwa wanaboronga boronga, lakini kwa usajili wa nje wamekuwa kuhakikisha kabisa kwamba zile taarifa za msingi na kama ni kumalizia pesa wamekuwa wako makini sana ukishindanisha na klabu ya Yanga.